Oh yeah. Kuna nukuu moja inasema, sometimes in life you have to choose what is right and not what is easy. Kwamba kwenye maisha wakati mwingine unatakiwa kuchagua kilicho right, yani kilicho sahihi kuliko kitu ambacho ni rahisi. Ukiangalia katika maisha ya kawaida au katika dhana ya kawaida ya watu wengi sana, hata ukiangalia katika mienendo tu ya maisha na vitu vingi, watu wengi sana wanapenda kuchagua kitu kilicho rahisi na chepesi, hata kama hiki cha upande wa pili kinajulikana ndio kitu sahihi, ndio kinachotakiwa kufanyika, lakini bado wengi watachagua kitu chepesi. Sasa kuna vitu vingi sana. Nataka ni mambo matatu haraka haraka ambayo yanaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, ukiwa umejenga hii tabia ya kuchagua kitu kilicho sahihi kuliko kitu ambacho ni rahisi, itakusaidia sana kwanza kuweza kujenga uaminifu zaidi kwa watu wengi. Na maana wewe utakuwa unaaminika kwa watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu kitendo chako cha kufanya kitu ambacho ni sahihi na sio rahisi inaacha alama nzuri, au inajenga tabia njema, au inajenga ishara njema, na pia inaacha sifa njema. Kwa hiyo kupitia hii sifa njema na vitu hivi nilivyovizungumza, watu wengi wataanza kukuamini na kupendelea zaidi kushirikiana na wewe kwa sababu ya tabia yako hiyo ya ukweli na kupenda uhalisia wa vitu. Sawa sawa, sio tu wepesi na urahisi wa vitu. Sawa sawa. Lakini kitu kingine itakusaidia sana wewe kujenga ule ustahimilivu, lakini pamoja na kukua kwako, yani uta develop, utakuwa mtu ambaye mwenye fikra nzuri zaidi. Ujue kufanya kitu, yani kuchagua kitu ambacho ni sahihi na kuacha kitu rahisi, kawaida kwenye maisha sio kitu chepesi, ni kitu kigumu kwa watu wengi sana. Sawa. Kwa hiyo ule ugumu ambao unaukwepa, ambao sasa wewe ukichagua kuupitia, kwamba kama utachagua ule ugumu, basi ugumu huo utakuwa unakuandaa kwa siku ngumu zinazokuja au kwa nyakati ngumu zinazokuja, kwa sababu zipo nyakati ngumu kwenye maisha ya kila mtu zinakuja, lakini pindi zitakapofika kwako wewe, kwa sababu wewe umeshajitengenezea tayari utamaduni wa kuchagua kitu kwa usahihi wake, sio kwa wepesi wake, ina maana nyakati hizo kwako zitakuwa ni nyepesi sana na hakutakuwa na shida yoyote kwako wewe. Sawa sawa. Lakini kitu kingine cha mwisho cha tatu ni kwamba itakusaidia wewe kuweza kutengeneza mafanikio ya kudumu. Unauliza kivipi? Iko hivi, mtu ambaye anachagua kitu rahisi au kitu chepesi, ni rahisi sana yeye, au kawaida yeye atatengeneza, anaweza akapata mafanikio ambayo yasiyodumu, mafanikio ya muda mfupi. Lakini kama unajenga misingi ya ukweli, uhakika katika kufuatilia vitu, katika utendaji wako, uadilifu wako, kwa namna ambavyo unafanya kazi zako, unavyoshirikiana na watu, ina maana wewe utatengeneza mafanikio yenye kudumu. Kipi umejifunza katika hayo matatu? Naamini kabisa tunakubaliana wote kwamba sometimes in life it's better to choose what is right and not just what is easy. Usichague tu kitu chepesi. Endelea kunifuatilia kwenye YouTube, Success Path Network. Baadaye kuna episode itafuata, nitaongelea kitabu hiki hapa kinaitwa Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu Ndani ya Siku 30. Watu wengi sana wanatamani sasa hivi kuanza uandishi wa vitabu na nini. It's a good business. Inauza, lakini pia wewe mwenyewe unajiendeleza na kuendeleza watu wengine. Hakuna biashara nzuri nzuri kama ambayo wewe unatoka na unawatoa wengine. At the same time they pay you money. So later, Success Path Network, each one teach one. Bye bye.